Huyu mtoto unayemwona hapa ni mtoto ambaye amekuwa kila makaratasi, anakula kalamu darasani, anakula kila kitu ambacho kinahusiana na shule, afu analala usingizi.
Victory belongs to Jesus.
Huyu. Sogea hapo. Eti unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema.
Ndio.
Unakulaga nini Neema?
Nakulaga madaftari hata 10 yote namaliza, yale makaratasi na penseli.
Unakula madaftari na penseli.
Ndio.
Unakulaje?
Yaani nayatafuna yale maji maji na ya meza, then yale makaratasi niliyochiu nayatupa, penseli nazo natafuna zile milija.
Ile mirija mieusi ile unatafuna, alafu unameza.
Ndio. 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 Ila muda wa kusoma ukifika nasinzia, yani hapo hapo nasinzia. Huko nje nakuwa napiga story, ila muda ukifika ule wa kusoma then nalala. Na huwa nikienda shule yani huwa sielewi chochote mwalimu atachofundisha. Nikifeli napigwa nyumbani, ila nikienda tu shule matokeo yanakuwa vile vile.
Hao ndugu zako unaoishi nao, sijui wazazi, wanafahamu kwamba unakulaga madaftari na kalamu?
Ndio wanajua.
Wanajua? Wako wapi?
Ndio. Wapo nyumbani.
Kabisa unakula karatasi kabisa unamaliza. Ya madaftari kabisa.
Ndio, kwa mfano nichukulia mfano na hii exercise book ya msomi, naweza baadaye nikala hata 10 na yakaisha yote.
Ha? Yes.
Yani toka nimeanza la kwanza mpaka nimefika form 5, yani maisha yangu shuleni yani always nakuwa wa mwisho always, yani sijawahi kupanda, yani nikipanda nimeforge mwenyewe matokeo. Yani ile kumridhisha mzazi kila siku is complaining to me that I'm failing. I'm deciding to forge the results. Yani na forge, yani lazima tu ni forge. Maana nikienda nimesema kuwa nimekuwa mwisho, babangu akaangalia hivi matokeo. Actually ananipatia punishment. Kwa hiyo inanibidi tu ni forge. Na sijawahi faulu kabisa hivi, kwa nimesoma kwa juhudi zangu nikafaulu, haijawahi tokea. Yani for sure huwa nikichiu ile nanili ule mrija wa pencil, yani huwa najisikia raha sana, yani amani kweli yani.
Yes.
Yani najihisi yani na furaha, yani furaha ya ajabu.
Hii unaweza ukatafuna.
Ndio natafuna yote inaisha. Chakula yani huwa si mpenzi sana wa chakula. Yani chakula naweza kukuta hapo nakula na yani hata nisiwe nacho shida, yani nakuachia tu nakula.
Fanya unavyoweza kufanya. Nyie muangalie tu hapo. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, leo tarehe 4 mwezi wa pili 2018, nakiri haya mambo nimeyatenda sana, nimechoka, naomba leo ifike mwisho kwa kifungo chako.
Leo tarehe 4 mwezi wa pili 2018 nakiri haya mambo nimeyatenda sana, nimechoka. Naomba leo ifike mwisho wa kifungo changu. Naomba unisamehe kwa yote niliyoyatenda, kwa uovu niliofanya.
Naomba unisamehe kwa yote niliyoyatenda, kwa uovu niliofanya. Baba, pepo la kula penseli, pepo la kula madaftari, kwa jina la Yesu, toa kiu ya kula daftari kwa jina la Yesu Kristo.
Pepo la kula penseli, pepo la kula madaftari, kwa jina la Yesu toa kiu ya kula daftari kwa jina la Yesu Kristo. Sasa natangaza uhuru kwa binti huyu. In the name of Jesus. Funguka haraka. Majini yote, mizimu yote, maagano yote, rusha moto, rusha moto, rusha moto. Leo funguliwe, leo funguliwe, leo funguliwe. Funguka. Moto wa miali, majini maaba, mizimu ya ukahaba, majini ya ukahaba, roho ya kula penseli, kula madaftari, hiyo kiu mliompandikiza, hiyo kiu mliomwekea, leo itoke. Pepo la kula madaftari, pepo la kula madaftari, pepo la kula penseli, pepo la ukahaba, toka haraka.
Siri, tuna siri, tuna siri, tuna siri.
Wewe nani wewe? Sio haraka, tamka.
Siri gani?
Tuna siri bana.
Siri gani?
Huyu mtoto ana nyota. Yaani ana nyota kubwa hiyo. Na yani hiyo nyota ndio naitumiaga kwenye mafanikio yangu. Yaani duka langu lina wateja. Wateja wengi sana.
Una duka kama la milioni ngapi hivi?
Milioni. Mimi sio wa mchezo bwana. Na ajenda naye.
Nyota yako nilichukua akiwa na umri gani?
Akiwa bado mdogo sana.
Na umri gani?
Nikaichukua kama mwaka mmoja hivi, mimi ndo naitumikia. Yaani nilichukua nywele zake, na kitovu chake.
Akipeleka wapi? Mama yake alijua.
Kipo Uvunguni.
Umeweka wapi?
Uvunguni mwa kitanda.
Kwani mkiwaweka watu uvunguni inamaanisha nini uvunguni? Kwa nini mnawaweka watu uvunguni?
Ni siri kubwa sana, sitoi siri.
Tumpige. Rusha moto mkali tuuo ya doe.
Fire!
Fire! Fire! Kufa! Mama mdogo. Kufa! Achia nyota hiyo binti mlioificha uvunguni. Nywele zake ziwake moto. Kuanzia leo asipende wanaume asiyekuwa mume wake. Kuanzia leo asile tena penseli. Akila atapike, akila ichukie.
Yes.
Mizimu yote, maagano yote, rusha moto, rusha moto leo hata kula tena.